Umesema tuongeze kuni, tumeshaongeza tayari. Moto ndo kama huu unavyoona unawaka bila shida. Ubishi umetoka wapi hapo?
Nilichokuwa nikisema ukijui. Weka hizo kuni kubwa kubwa, hii ni baridi sana.
Na wewe rafiki yangu umekaa kimya tu.
Kweli nimekaa kimya. Maana mama ndo anakuambia weka kuni, lakini hutaki kuelewa. Sasa sijaelewa kwa nini unabishia.
Ah, mimi mamangu namjua mimi tu.
Lakini anasema ukweli, giza hili sasa hivi, alafu isitoshe angalia baridi ndio hivyo lina.
Kwa hiyo unaona sikia baridi?
Ndio, wewe unahisi joto?
Nalishuka lote.
Wewe huna nguo?
Eti nguo. Basi tuachane na hayo. Wewe maisha unachukuliaje rafiki yangu?
Maisha kuhusu mimi labda.
Kuota moto usiku, wengine wanatembelea viyoyozi.
Haya ni maisha tu. Mungu hugawa kwa kila mmoja. Labda inawezekana kuna wakati na sisi tutakuja tupate, tutaendesha tu magari. Ndio. Kwani ulikuwa unaonaje wewe?
Mimi kwa naona tunaweza tukatafute maisha
Wapi?
wanapowatafutia wengine.
Ehe. Unataka ukatafuta maisha? Maisha gani labda unayotaka?
Mama, kwani wewe unafurahia kila siku tuwe tunaota moto hapa usiku, baridi linatupiga? Hii yote ni kwa sababu ya pesa hatuna. Ila laiti tungekuwa na pesa, hata vikome hapa visingekuwepo.
Mama, Sudi namuunga mkono. Ni bora tu mama katuruhusu kweli tukaenda kutafuta maisha. Lakini maisha haya ya kuota moto kila siku, matokeo yake tutakuwa tunakula mbiliganya kila siku, ugali dagaa ndo za kwetu.
Angalieni pesa mnazotaka kwenda kutafuta ni za halali au zitakuwa za haramu.
Unamaanisha nini mama?
Ninachokimaanisha ni kwamba walionazo walishagatoa ndagu, walishagatoa ndugu zao hadi wazazi wao.
Mama, unataka uniambie kila mwenye pesa ni za ndagu?
100% wanapitia njia kama hizo.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.
Sandra. We Sandra. Sandra. We Sandra. Sandra. Kwa ina maana hapo unisikii.
Mwenyewe si unaona TV inavyopiga makelele hapo?
Hata kama yani hapa na hapa kweli.
Kwa sababu TV inapiga makelele ndio maana sijakusikia.
Na mwingine sijui kiburi.
Kumbe. Kwa navyo kikubwa nataka nini?
Sandra, samahani. Mimi nataka nikwambie kitu au nikuulize kitu.
Basi uliza.
Hivi mimi na wewe sasa tuna takriban miaka mingapi?
Miaka 3.
Furaha ya ndoa ni nini?
Yaani hapo kikubwa nataka nini wewe? Hebu nyosha maelezo nikusikie nikuelewe unataka nini.
Unajua furaha ya ndoa ni kuishi na mtoto au kuishi na watoto. Kwa sababu muda mwingine mimi natamani kuitwa baba na wewe mama.
Hebu eleweka, mimi sikuelewi ujue.
Unielewi nini? Mimi nachohitaji mtoto.
Shida yako ni watoto tu.
Haswa tena sana tu. Kwa sababu ndoa bila watoto sio ndoa.
Kwa hiyo wewe unaona mimi ukikaa na mimi humu ndani haupati furaha mpaka uwe na watoto, si ndio?
Sana tu.
Kwa hiyo hauenjoy kuwa na mimi?
Sio kwamba si enjoy, some extent na enjoy. Lakini muda mwingine kiukweli si enjoy.
Kwa sababu furaha ya ndoa ni kuwa na watoto, na nategemea kitu kimoja. Siku moja mimi na wewe tunasafiri tunaenda hata nyumbani tukiwa basi na mtoto. Miaka 3 tuko na wewe kweli. Hujawahi kufikiria kuishi na mtoto, kuwa mama, hautamani hata kuitwa mama? Natamani sana kuitwa baba.
Mimi sitamani kuitwa mama na wala sijawahi kufikiria.
Sandra, wewe bana umeshaolewa. Unachotakiwa uwe na matamanio ya kuitwa mama.
Ah bwana, mimi sitaki hilo jambo la kuitwa mama.
Kwa nini?
Sitaki na wala sipendelei hayo mambo.
Kwa hiyo ina maana kama umefikia huko hata kuzaa hautamani.
Sitamani kabisa kuzaa.
Yaani uwepo tu hapa ndani, yaani uwepo tu.
Niwepo tu labda kuenjoy, kwenda klabu, bichi, nini. Vitu kama hivyo ndo na enjoy mimi. Sio kuitwa mama.
Sasa kama utamani kuitwa mama, unatamani kuitwa nani?
Napenda kuitwa honey, sweet, nidekezwe dekezwe, vitu kama hivyo ndo napenda.
Udekezwe na nani?
Na wewe hapo kwani unaongea na nani?
Wa kudekeza hayupo. Mimi ninachohitaji ni mtoto.
Na swala la mtoto ni simple tu. Kuna mashirika mengi ya watoto yatima.
Mlete sasa.
Tunachukua mtoto yatima tunakuja kuishi naye. Kwani lazima nizae mimi?
Sandra. Kwa hiyo ina maana tutoke hapa twende kwenye mashirika ya watoto yatima. Tukachukue mtoto. Sikiza nikwambie. Siko tayari kuitwa baba wa kambo. Ninachohitaji ni mtoto kutoka kwako.
Kwa sababu mimi sitaki kuitwa mama na wala sitaki kuzaa mimi.
Hivi umekuja kujenga familia au kwa wewe umekuja hapa nyumbani? Yaani kuishi maisha ya raha mstarehe tu, si ndivyo? Kula bata, kwenda beach, kufanyeje? Ndio maisha yako full stop. Ni yani kingine hata.
Swadakta kabisa. Yaani hapo umenipatia, yaani umeniweza. Vitu vyenye navipenda mimi ni hivyo ulivyovisema. Yaani hapo utakuwa umenipatia kwenda beach, club, nini. Napenda sana kuenjoy na marafiki zangu mimi.
Hapo hapo hata mimi umenipatia. Na mimi siko tayari kuishi maisha unayoyataka wewe.
Kuzaa sio lazima.
Sandra, sikiliza nikwambie, ili amani iendelee kuwa humu ndani, mimi ninachohitaji ni mtoto. Unaelewa? Kwa hiyo habari ya kuniambia mimi, oh sitaki kuitwa mama mara nini, mimi siko tayari kwa hilo.
Na mimi sasa ndo nimesema baba.
Yaani by the way, kama unapenda maisha kama hayo, mimi nachokwambia, tena moyo wangu ukiwa huru, nenda katafute mwanaume wa kuishi naye.
Mimi siwezi kutafuta mwanamume mwingine ingalikuwa na wewe upo.
Siko tayari.
Niko tayari kuishi na wewe, lakini kwenye swala la kubeba mtoto, kwa kweli hapana.
Kama hautaki kuzaa, mimi siko tayari kuishi na wewe.
Naomba tusifikishane mbali. Yaani kabla hujamaanisha hivyo kitu, sijui niondoke mara ndo ubebe sijui mimba sijui ufanye nini. Tumbo si unalo. Kama unaona raha kubeba mimba, beba mimba wewe, nenda leba kajifungue. Si raha kubeba mimba.
Unaniambia mimi hivyo?
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.
Haswa. Mama, nafikiri wewe mwenyewe unatufahamu. Ni vijana wako ngangari, shupavu. Kazi tutapiga kwa uaminifu na tutafuata njia zote ambazo utakazotuelekeza.
Mimi nimewaruhusu. Je, wewe nyumbani umeomba ruhusa mwanangu?
Nilizungumza na mama, nikamwahidi pia mambo mazuri kama mafanikio kadiri jinsi ambavyo alivyoniaga. Nimekuja mpaka na begi langu, kasha niruhusu kabisa. Na mimi nimemwahidi mama, nikifanikiwa huko hata na mwanamke taleta kutoka mjini ili aje akae na mama yangu.
Sawa.
Mama yangu anateseka.
Hiyo kweli. Unasikia mwanangu Sudi?
Ndio mama.
Mwenzio ameruhusiwa nyumbani. Hata mimi pia nawaruhusu kabisa. Kwa moyo safi na salama. Mwende mkatafute, Mwenyezi Mungu awatangulie, mpate mlichoenda kujitafuta. Ila muepukane na makundi.
Mama, Kwanza nikushukuru kwa kutoa ridhaa yako turuhusu sisi kwenda mjini.
Sudi,
Na mama.
nadhani umenisikia. Siku mtakapofanikiwa kwenda safari yenu, naomba mwende salama wasalimie, na Mwenyezi Mungu atawatangulia.
Amina.
Kwa hilo Sudi, uende ukawe makini, umusikilize kaka yako atakalo kuambia, umsikie, usiwe ni mtu wa kumpinga. Jichunge na makundi ya mjini. Mjini kisomo, kijijini ukarimu. Mwende na kumbukumbu ya maneno ninayoeleza hapa. Mmenielewa Sudi?
Ndio mama. Mimi nimekuelewa. Na rafiki yangu Po nitamheshimu kama kaka yangu wa kuzaliwa. Nitamsikiliza kwa kile atakachoniambia,
Ndiyo.
kwa sababu ninaamini kuwa rafiki yangu ni mkubwa kunizidi mimi.
Sawa.
Hivyo anaweza kuniongoza vizuri, na kwa kupitia maneno uliyotueleza hapa, nafikiri anaweza kawa na kumbukumbu zaidi kuliko mimi.
Hakika maneno niliyoeleza hapa mkiyafanyia kazi mtafanikiwa. Nendeni mkaishi nao.
Mama, mjini tutakuwa makini sana, na ninaamini ya kwamba kwa baraka zako ulizoziachilia na mama yangu vile alivyoniagiza kwamba niende nikatafute kwa usalama, tutarudi tukiwa vizuri na tutakuletea zawadi pia mama.
Semeni amina.
Amina mama.
Amina mama.
Tunashukuru sana.
Amina sana.
Mama, nashukuru sana.
Siku mkitaka kuondoka mniage, msiende bila kuniaga. Mnanielewa?
Ndiyo mama, tunakuelewa vizuri.
Yaani bila wasiwasi kabisa, mimi nimetoa neema zangu zimemiminika kwenu, mkatafute kwa amani wanangu.
Ila mama, hizi kuni ulikozitoa zina baraka tele, na ndio maana umetukubalia.
Mmeona?
Mama, zawadi ya kwanza mimi ni viatu, nakuletea viatu. Hutakuwa na machacha tena.
Jamaa, miguu zimepasuka machache jamaa, tukio kama 200 naingia.
Mama ni muongo wewe.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.
Yaani kama unataka amani, mimi nachohitaji ni mtoto. Yaani habari zingine sitaki. Umenielewa? Nachohitaji ni mtoto. Mwanamke bila mtoto baba, hakuna hapo nyumbani.
Tusifikishane mbali. Kubeba mimba si ni raha? Tumbo unalo, nenda kabebe mimba, kajifungue, tuishi kwa amani kwenye hii nyumba.
Unasema? Unasemaje?
Ndio nimeshakwambia.
Yaani mimi nibebe mimba, si ndivyo?
Ndio nimekwambia sasa.
Sandra, wewe ni wa kuniambia mimi nibebe mimba? Eh?
Jay, usiniguse wala usinipige. Kama unataka kwenye amani iendelee kwenye hii nyumba, usiniguse.
Wewe ni wa kuniambia mimi nibebe mimba? Eh? Ni wa kuniambia mimi nibebe mimba? Hivyo unanijua, unanijua?
Niendelee kwenye hii nyumba. Jay, unanipiga.
Kwa nashindwa kupiga?
Umeamua kunipiga je?
Eh? Nashindwa kupiga?
Je, umeamua kunipiga?
Eh? Eh?
Basi kama umeamua kunipiga nipige.
Wewe yaani nimeshindwa kupiga mimi, nimeshindwa kupiga.
Nipige, nipige.
Nimeshindwa kupiga. Ila wewe.
Nipige.
Sandra. Sandra. Sandra.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, Dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.